Isaac.
Naam bosi.
Leo nataka nikubadilishie kidogo ratiba ya kazi. Nataka kuna sehemu uende ukanifuatie mzigo. Shika hii namba. Utawasiliana nayo, utakupa mzigo wangu.
Sawa bosi.
Fanya haraka ujiandae.
Sawa.
Haya, habari za hapa mwanangu?
Za hapa nzuri mama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, sijui huko ulipotoka bibi anaendelea.
Ah, huko tunatoka tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bibi yako anaendelea vizuri, nimemwacha yuko salama. Na mimi ndo nimerudi.
Nilikumisi mamangu, uliondoka ghafla hata hujatuaga.
Unajua tena nilivyopigiwa tu bibi yako huku ana matatizo. Ah, nikachanganyikiwa, nikaamua niwahi kuondoka. Ndio maana nikaona nisiwaage. Lakini nashukuru sasa hivi anaendelea vizuri, nimemwacha salama kabisa. Unajua mambo ya vijijini tena.
Naelewa mama.
Vipi wengine wako wapi?
Sunche kaondoka, hata sijui kaenda wapi, lakini baba ameenda kazini.
Sawa, haina shida, mradi mwanangu nimekuona na wengine nitawaonaga baadaye.
Haya mama, basi sawa, ngoja nikakuandalia chochote ule.
Hata usihangaike mama. Naenda ndani kupumzika. Ya watu.
Haya sawa.
Haya.
Ilikuwa bado kidogo nipotee.
Ah, huwezi kupotea kwa sababu bodaboda aliyokuleta mimi hapa maarufu kidogo.
Hapo sawa.
Ah, wewe ndo kijana wake boss Dani?
Ya ndo mimi.
Sawa. Haya, mzigo wake huu hapa. Ila kuwa makini.
Sawa. Shukrani.
Haya, sawa. Kamsalimie.
Haya sawa.
Mama.
Poa, niambie kaka.
Hivi Mima, utanisumbua mpaka lini kuhusu swala langu?
Kivipi tena kaka, mbona mimi sikuelewi?
Hii ni siku ya ngapi na kufuata kukwambia swala langu na hutaki kunielewa kabisa?
Nikwambie mara ngapi ya kwamba wewe ni kakaangu? Lakini kwa nini unashindwa kulielewa hilo?
Mimi hapa natambua fika kila kitu kinachoendelea kukuhusu wewe. Wewe sio ndugu yangu na una ukaribu wowote na mimi. Utanitaje kaka?
Hapana, sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Mimi najua tu nasema yote kwa sababu wewe una mambo yako unayahitaji. Na nimeshakwambia mimi siwezi. Na ukiendelea hivi nitamwambia mama.
Sasa utaweza. Mimi si ndio nataka jambo langu lifanyike na litafanyika. Labda mimi sio Sunche. Nishakwambia.
Wewe unanitishia?
Sikutishi. Nakupa taarifa.
Nitakuja kumwambia mama.
Mzigo nimemaliza kitambo. Hata bosi Kibopa alinipigia simu nikamwambia mzigo nishamaliza kitambo tu. Mbona kimya?
Yaani katika kitu umekosea, yaani hapo umekosea sana. Haukustahili kumwambia hivyo. Da. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ule mzigo ambao ulionipatia, sawa, kuna kiasi nilimtumia. Nilipomtumia na yeye mzigo akanipatia. Lakini sasa ule mzigo yani sielewi, yani ulipotea kwenye mazingira ambayo ya kutatanisha, yani ambayo siyaelewi. Ila sasa kuna jambo nalipambania hapa kati kwamba kuna mtu namuhisi sasa, bado namfuatilia fuatilia na mfanyia uchunguzi, ila nitambaini tu.
Tunafanyaje sasa?
Cha kufanya hapa nipatie kama siku mbili tatu hivi, nitajua cha kufanya, kwamba nije na mzigo au nitafuta namna yoyote au hata pesa hivi ili tumalize hili swala. Sasa haina shida.
Sasa mbona utokee vikoba sasa hivi?
Shoga yangu, ni kweli sitokei. Hali ninayopitia hapa nyumbani nadhani naiona. Sina biashara, sina kitu chochote ambacho kinaweza hata kikaniingizia chochote hapa nyumbani. Ni kweli muda mrefu sijaita pesa. Sijui sasa watachukua uamuzi gani, kama watakuja kuiba vyombo, watakuja kufanya nini, sielewi hatima yake. Na shemeji yako toka alipoondoka sijawasiliana naye mpaka leo, na hata hivyo mpaka yeye nitafute, siwezi mimi nikamtafuta huko. Sijui utanisaidiaje rafiki yangu.
Shoga yangu, mimi cha kusaidia sina. Kikubwa ni uvumilivu. Vumilia, maana nakuonea huruma hadi mimi kwa yale ambayo unapitia na jinsi ulivyo hali yako, najisikia hadi vibaya kwa kweli. Kikubwa uvumilivu, shoga yangu, vumilia. Najua atarudi tu.
Tuombe Mungu, sijui kama atarudi au la, sijui. Nipo kwenye wakati mgumu, sielewi tapata wapi pesa. Hali ngumu ninayopitia, wakati kwangu ni mgumu sana.
Basi nitakuwa pamoja na wewe, nitakuja hata muda mwingine kukuliwaza hapa, lakini usiumie sana, angalia hali yako, najisikia vibaya hadi mimi. Pole kwa kweli.
Nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini nashindwa kuyahimili.
Karibu rafiki yangu.
Asante. Niambie mwana.
Safi, mzima?
Mzima, maana natoka mbio mbio huko kufuata wito wako.
Rafiki yangu, samahani nikuite kwanza.
Poa tu, sijui wewe.
Ah, poa.
Naendeleaje?
Nashukuru Mungu kama hivyo unavyoniona.
Na kweli kidogo amani inapatikana.
Sasa yu, nashukuru kwa kubali wito wangu.
Ndio.
Hata hivyo, niko nataka nikuage, natarajia kwenda mjini.
Mjini? Unafanya nini shoga yangu uko mjini tena? Au hivi umekushika?
Yu rafiki yangu, si nakumbuka ni muda mrefu toka shemeji yako aondoke. Naweza nikaendelea kukaa hapa, kumbe mwenzangu kakaa amepata matatizo. Maana sina taarifa naye yoyote. Huenda akapata ajali.
Ni kweli, lakini muda sasa.
Kwa sababu kuita kwangu kote hapa nilikuwa nahitaji nikuachie hapa nyumba yangu, wewe unatazamia.
Basi sawa. Utapotoka utanipitia nyumbani pale utaniachia funguo.
Ah, sawa basi pia mimi nijiandae andae. Nitakapokuwa natoka basi nitapita, si upo au utatoka tu?
Nipo shogangu, niende wapi?
Basi sawa, nitakuletea funguo hapa.
Hamna shida.
Maumivu nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini nashindwa kuyahimili. Maisha ukichanganya na mapenzi, kama ubongo na kiwiliwili, mateso na maumivu yananiwasha kama pilipili, na mimi siwezi kumuacha, yeye yuko radhi kuniacha. Hivi kuvuja kwa pakacha kuna kuwaje? Alisema wezi kuniacha, mimi na yeye kama pacha. Leo penzi letu ni utata, sijui limekuwaje. Unapitia mengi moyo, ila pole pole, pole. Najua unapitia mateso na maumivu.
Mama, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mwanangu.
Ni kuhusu Sunche. Sunche amekuwa akinisumbua sana na imeshakuwa ni kama desturi kwake.
Anakusumbua nini?
Mama, Sunche ananitongoza.
Eh? Unasemaje?
Ni kweli mama, na hajaanza leo wala jana. Yaani imeshakuwa ni kama kawaida yake, kila nikimwambia lakini hata asikii.
Sunche anakutongoza wewe?
Ndiyo. Nimeshajaribu kuongea naye sana ya kwamba aniheshimu, mimi ni dada yake, lakini hataki kabisa kusikia.
Tume la suri mama alitoka. Mtoto huyu atakuwa kashaanza kuvuta bangi. Bangi zitakuwa zinamchanganya. Haiwezekani kutongoza dada yake.
Mimi nimeona bora nikwambie wewe. Maana yake ningemwambia baba, ila wewe anakusikiliza zaidi. Kwa mama, naomba mkanye.
Sasa wewe mwanangu usijali. Kuwa na amani, yani kuwa na uhuru kabisa. Yule Sunche maneno nitakayompa hatothubutu tena kukutongoza wala kukutaka. Na bangi zake zinazomchanganya. He. Atajua maneno yangu nitakayompa. Kwa hiyo wewe mwanangu usijali, kuwa na amani kabisa.
Na kweli mama, bora tuje umwambie.
Sijali, wewe tulia.
Haya sawa mama, mimi nakuamini.
Uwe na amani lakini.
Amani ninayo, nishaongea na wewe. Ah, sasa hivi nina amani kabisa.
Usijali. Wewe Sunche. Unaenda wapi? Mbona unapita unajata kama kibaka?
Amna, hapo mbele tu hapo kucheza mpira.
Sasa kichwa kinakunyatisha nyanya nini?
Hamna mama.
Alafu nimepata mashtaka yako kutoka kwa Mima. Kanipa mashtaka. Hivyo mchezo wako unaofanya acha. Yule ni kama ndugu yako. Sitaki kabisa. Umenielewa?
Hamna mama, mbona mimi sijafanya chochote? Na hakuna kinachoendelea.
Wewe ulichokifanya ukijui? Wewe ni kumtaka ndugu yako Mima kwenda kutaka kutembea naye?
Hapana mama, yule muongo. Si unajua tabia za wanawake kusema sema uongo.
Wewe shika ndugu yako. Tabia za wanawake? Kwa na mimi muongo?
Hapana.
Kaka hapa kwa nini asingizie watu wote huko nje huko? Aje kusingizia wewe. Anataka nini kwako mpaka kusingizie? Mchezo huo sitaki, acha. Sasa safari hakuna. Kachukua pesa ndani, kanunue vitu, ulete ndani, safari itakuwa baadaye. Safari ya kuaga ndio naitaka mimi, sitaki safari za kunyata nyata.
Ah, lakini sasa mama,
hakuna cha lakini.
Yeah. Hivi dunia Mapambano ama uwanja wa chuki, kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa sikuti, ama tuseme labda nina gundu mwilini, chale za mikosa sijifuti, au pengine Mungu nimemkosea, ndo maana riziki yangu ni fupi. Mateso yananipeleka lezi, maumivu nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini nashindwa kuyahimili. Maisha ukichanganya na mapenzi, kama ubongo na kiwiliwili, mateso na maumivu yananiwasha kama pilipili, na mimi siwezi kumuacha, yeye yuko radhi kuniacha. Hivi kuvuja kwa pakacha kuna kuwaje? Alisema wezi kuniacha, mimi na yeye kama pacha. Leo penzi letu ni utata, sijui limekuwaje. Unapitia mengi moyo, ila pole pole, pole. Najua unapitia mateso na maumivu, pole pole, pole. Najua unapitia mateso na maumivu. Oh, moyo, oh, moyo,
Mimi sina jipya siku hizi, ananiona kituko tena, ameshika sindano, moyo wangu ameufanya puto. Penzi nililopika ye mwenzangu kalitupia huko. Sasa hivi sinogi tena, ananiona mi mchepuko.